Kuwatambulisha kwa wajumbe wa kamati. Mimi mwenyewe naitwa Wakili Kichere Mwita wa Isaka. Hiyo Kichere ni R sio L. Maana najua watu Tanzania hii tuna matatizo ya kuchanganya herufi siku hizi. Na makamu wangu ambaye yuko hapa kushoto ni Wakili Twaha Halifa Mtengera, ni R tena, sio Mtengela, ni Mtengera. Huyu ndo makamu mwenyekiti wa kamati. Halafu tunaye mwenzetu amepata udhuru, anaitwa Amini Mohamed Baharesa, lakini yeye amepata na udhuru, hakuweza kuhudhuria hapa. Mjumbe mwingine anaitwa Steven Francis Zangira, ni huyo hapa kwenye miwani. Then kuna Walter Deodatus Lungu, huyo hapa kulia kwangu. Lungu ni L sio R, sio mkamuita Rungu, mtakuwa mmeharibu. Baba yake anaweza akaja juu sana. Na upande wa mlalamikaji alikuwepo Wakili Herman Kibifu kutoka TFF pamoja na Wakili Rahimu Shabani. Hao wawili ndio walikuwa upande wa mlalamikaji, chama cha mpira. Kwa hiyo kwa utangulizi nitaanza na kesi ya ndugu Haji Sunday Manara. Ndugu Haji Sunday Manara alilalamikiwa na kusomewa shtaka la kutuhumu, kutishia na kuingilia majukumu ya kamati ya Katiba, Sheria na Hadhi za Wachezaji kinyume na kanuni ya 73 kanuni ndogo ya 6 ya kanuni za maadili ya TFF toleo la mwaka 2013. Ilielezwa kuwa mnamo tarehe 11 Agosti 2020 akiwa msemaji wa Simba Sports Club aliongea maneno ya kutuhumu, kutishia na kuingilia majukumu ya kamati ya Katiba, Sheria na Hadhi za Wachezaji kupitia Wasafi Media katika kipindi chao cha asubuhi cha michezo, kitendo ambacho kilipelekea kuchafua taswira ya kamati na kushusha hadhi ya TFF. Baada ya kusomewa mashtaka yake na kamati kukaa na kuzungumza na kupitia, ilifikia maamuzi yafuatayo kwamba Haji Sunday Manara atawajibika kulipa faini ya shilingi milioni 5, na ya pili anapewa onyo la kutofanya kosa la maadili ndani ya kipindi cha miaka 2. Pia haki yake ya rufaa iko wazi. Huyo ndo alikuwa mtu wa kwanza. Kamati pia ilisikiliza shauri la Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania dhidi ya ndugu Zakaria Hanspop. Wajumbe pia kama nilivyosoma hapo mwanzo ni hao hao, na mlalamikiwa alisomewa mashtaka mawili. Shtaka la kwanza ni kutoa taarifa ya shauri ambalo lilikuwa linasikilizwa kinyume na kanuni ya 3 kanuni ndogo ya 3(1) ya kanuni ya mienendo ya maadili ya TFF toleo la mwaka 2013. Ilielezwa kuwa mnamo tarehe 11 Agosti 2020 akiwa mjumbe wa kamati ya Katiba, Sheria na Haki za Wachezaji, Zakaria Hanspop alisikika katika vyombo vya habari kupitia Wasafi Media kipindi cha michezo asubuhi akitoa taarifa ya shauri ambalo lilikuwa linaendelea kusikilizwa na akijua fika kuwa yeye ni miongoni mwa wajumbe wa kamati hiyo na hana mamlaka hayo isipokuwa kwa idhini ya mwenyekiti, kitendo kilichopelekea kuchafua taswira ya kamati na kushusha na kuchafua hadhi ya TFF. Shtaka la pili lilikuwa kuchochea umma kinyume na kanuni ya 73 Kanuni ndogo ya 4 ya kanuni za maadili ya TFF toleo la mwaka 2013. Mlalamikia ilielezwa kuwa mnamo tarehe 11 Agosti 2020 akiwa mjumbe wa kamati ya Katiba, Sheria na Hadhi za Wachezaji alisikika kwenye vyombo vya habari kupitia kipindi cha Safi Media cha michezo asubuhi akitoa taarifa ya shauri ambalo lilikuwa linaendelea kusikilizwa na kuzungumza kuwa mwenyekiti anakuwa hana maamuzi kuhusiana na swala husika, kitendo kilichopelekea mashtaka ya kuchochea umma na kuchafua taswira ya kamati hiyo, ikiwa ni pamoja na kuchafua na kushusha hadhi ya TFF. Maamuzi baada ya kamati kupitia mashtaka na kumhoji yeye mwenyewe, kamati ilifikia maamuzi yafuatayo. Kwanza, Zakaria Hanspop alipe faini ya shilingi milioni 5. Alafu la pili ni onyo la kutofanya kosa la maadili ndani ya kipindi cha miaka 2. Vile vile amepewa haki yake ya kukata rufaa.